Hamisa Mobetto ni mwendo wa kula bata na kujipata tu. Of course anaendelea kuenjoy maisha akiwa kule Dubai kwa takriban wiki moja sasa hivi. Amekuwa akiposti picha na video ambazo zimekuwa mwiba kwa mastaa wengi sana hapa Bongo. Hili swala tunalifahamu, mastaa wengi sana hapa Bongo wanapenda kuonesha maisha ambayo wanakuwa wanaishi, yani zile show off ni nyingi sana. Sasa Hamisa Mobetto yupo kule Dubai and of course anaonesha namna ambavyo anaweza kula bata, na hii video ambayo unaiona hapa imekuwa dedicated kwa Irene Uwoya. Watu wengi wamefanisha ili bata ambalo anakula Hamisa Mobetto pamoja na Irene Uwoya, ambaye na yeye pia amekuwa ni mtu ambaye anaposti picha na video pia ambazo zimekuwa mwiba kwa watu wengi sana. Sasa story kubwa hapa ni kuhusiana na Hamisa Mobetto ameonekana kama kumjibu hivi Irene Uwoya. Watu ndio wanazungumza hivyo baada ya Irene Uwoya kufunguka kwamba ukiogea maziwa pamoja na asali ngozi yako inakuwa nyororo na inakuwa laini sana, kitu ambacho watu wengi sana walikuja kukizungumzia na wakadoubt ni nani ambaye atakuja kumjibu au kulipa kitu ambacho amekifanya Irene Uwoya. Of course baada ya kuposti ile video kupitia ukurasa wake wa Instagram akielezea namna ambavyo unaweza ukaogewa maziwa pamoja na asali kuweka ngozi yako nyororo. Kama utakuwa umesahau tu ile video, nataka nikukumbushe tu hapa namna ambavyo Irene Uwoya aliongea hayo maneno na kuwa mwiba kwa watu wengi sana sana sana.
Kisha unatengeneza mwili wako na maziwa na asali. Jamani, mwili unatengenezwa na maziwa na asali. Kwa mimi hapa tayari nishatia maziwa, naendelea kuyaongeza, okay? Maziwa na asali. Sawa. Huku unakaa kwa muda kidogo kwenye maji, sawa? Ukishaweka maziwa yako unachukua muda kukaa kwenye maji ili ngozi ipate yale maziwa ilainike, sawa sawa. Alafu unachukua asali. Asali bwana inatengeneza ngozi, asikudanganye mtu. Sawa, kama uko hujui, unachukua asali unapaka, okay? Unapaka mwilini kutengeneza ngozi. Jamani, karibuni Zanzibar. Zanzibar sio kwa kuja kipindi cha Idi. Zanzibar unakuja kama hivi kwa ajili ya kutengeneza ngozi, okay?
Yo, sasa hivyo ni vitu ambavyo alivyoongea Irene Uwoya hapo, na watu wengi sana walikuja kudoubt unawezaje ukaogea maziwa na asali, na watu wengine pia walisupport kwamba labda ndio maana ngozi yake inaonekana nyororo na yuko vizuri kutokana na kuogea hayo maziwa pamoja na asali. Sasa baada ya Hamisa Mobetto kuja kuposti hii video siku ya leo, watu kama wamepata hafueni hivi na wamekuja kudoubt hapa kwamba bora ulivyomjibu Irene Uwoya, cause tulikuwa tunapata tabu sana. Sasa kwa upande wa Hamisa Mobetto, yeye ameposti video ambayo inamuonesha akiogea mapovu, yani ni mapovu ambayo hayana maji kabisa, anaogea mapovu na hapo anaogeshwa na mtu mwingine pia. Sasa kwa upande wa Irene Uwoya alikuwa anaoga peke yake, lakini kwa Hamisa Mobetto anaogeshwa na mtu mwingine kama unavyomuona hapo akimsugua na vitu kama hivyo, mapovu tu ndo ambayo yametumika hapo. Watu wengi sana ambao wamekuja kucomment baada ya kuona hii video, nimeona AUNTY Ezekiel, watu wengi sana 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 ambao wamekuja kusupport kitu ambacho wamekifanya Hamisa Mobetto. Na hii video ambayo ameposti hapa ipo na audio ya ngoma ya Jahazi Modern Taarab ambayo inaitwa VIP, inahusiana na masuala ya mapenzi of course. Na Hamisa Mobetto amekuwa akifunguka kwa siku za hivi karibuni kama kapata mpenzi ambaye anamnogesha sana, and of course anaenjoy kuwa na huyo mpenzi na anampenda kinoma noma ni, na alifungua kwamba alitamani kumpelekea mama yake kama zawadi huyo mpenzi. So wewe mwenyewe unaweza kujiuliza hapo huyo mpenzi ni nani, cause siku za hivi karibuni ameonekana Diamond Platnumz, lakini pia alitambulishwa Ally Kamwe kama mpenzi wa Hamisa Mobetto. Na nikusomee tu comments za wananzengo wengi sana ambao wamekuja kucomment baada ya Hamisa Mobetto kuonesha libata ambalo anapiga huko Dubai, of course anaenjoy maisha. Huyu hapa AUNTY Ezekiel of course amekuja kucomment, ameandika kwamba ui lazima raha baby. Hii post ambayo aliposti aliandika caption nyie raha. Kwa huyu AUNTY Ezekiel alikuja kujibu hapa akaandika ui lazima raha baby. Akaja kumjibu akaandika sana baby. Mobetto to the top alikuja kuandika tutafute hela duniani kuna mpaka, akaja kumjibu stupid. Of course huyu Kontawa pia alikuja comment hapa. Tanzania Finance huyu akaja kuandika sio kwa ubaya, lakini ila pisi zetu wakiona hivi wanadhani hatuwapendi, kumbe shida kianzio tu, yani hizo sehemu za kuwapeleka na vitu kama hivyo. Akaja kumjibu akamwambia jitahidi upate mwanamke muelewa na atakaye kupenda wewe kama wewe, vingine Vinavumilika dia. Huyu akaja kuandika sema, mimi ninachompendea huyu dada mwili wake msafi, hana tattoo hata moja, hadi raha ukifa peponi moja kwa moja of course. Na hapo ukizingatia kwa upande wa Irene Uwoya yeye ana tattoo. Huyu akaja kumjibu awe jamani raha kweli. Akaja kumjibu pia sana baby. And of course namuona Udaku Fire akaja kumwandikia kuna Hamisa anaishi afu sisi tunaishia, mwalimu wa mathe eti hapa ni wapi? Akaja kumjibu hivyo. Hii ni moja kati ya audio ambayo inatumika sana sasa hivi, watu wanapokuwa wamejipata wanakula bata, of course wanaenjoy maisha, wanapenda sana kuitumia hiyo video kama kuonesha kuna sehemu ambayo wamefika baada ya struggle nyingi sana. Jema Store amekuja kumcomment hapa akaandika kuna raha tajiri, nikiwa mkubwa nitakuiga. Hamisa akaja kumjibu hapa akamwambia hayo mambo najua umezoea bwana. Dabox nakubali mkuu, umekubali mkuu, bora wewe umeshtuka mapema, wengine wameishia kwa kina Chibaba. Hapa kimaanisha huyu ni Wema Sepetu, na mwingine akaja kuandika utarudi tu, vina muda basi. And of course watu wengi sana sana wamekuja comment baada ya Hamisa Mobetto kuonekana anaogea mapovu huko Dubai ambako yuko kwa takriban wiki moja sasa hivi amekuwa akienjoy huko, and of course anakula bata sana sana sana, na watu wengi wamekuwa wakizungumza, anaonekana kwenye magari ya kifahari sana, na huko Dubai kapata mchizi gani ambaye anasababisha bata la Hamisa Mobetto? Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, na story kubwa hapa ndio hiyo hapa ambayo nimekupea. Watu wanakompea bata la Hamisa Mobetto pamoja na Irene Uwoya, na Hamisa Mobetto ameonekana kumjibu Irene Uwoya lile bata lake ambalo alikuwa anapiga la kuogea asali pamoja na maziwa. What your comment, ni bata la nani hapa ambalo umelienjoy sana, la Hamisa Mobetto au Irene Uwoya ambaye alikuwa anaogea maziwa na asali, na Hamisa Mobetto yeye anaogea of course mapovu, na Hamisa yupo Dubai, Irene Uwoya yupo Zanzibar. So hiyo yametumika hapo. Watu wengi sana ambao wamekuja kucomment baada ya kuona hii video. Nimeona AUNTY Ezekiel, watu wengi sana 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 ambao wamekuja kusupport kitu ambacho wamekifanya Hamisa Mobetto. Na hii video ambayo ameposti hapa ipo na audio ya ngoma ya Jahazi Modern Taarab ambayo inaitwa VIP, inahusiana na masuala ya mapenzi of course. Na Hamisa Mobetto amekuwa akifunguka kwa siku za hivi karibuni kama kapata mpenzi ambaye anamnogesha sana, and of course anaenjoy kuwa na huyo mpenzi na anampenda kinoma noma ni, na alifungua kwamba alitamani kumpelekea mama yake kama zawadi huyo mpenzi. So wewe mwenyewe unaweza kujiuliza hapo huyo mpenzi ni nani, cause siku za hivi karibuni ameonekana Diamond Platnumz, lakini pia alitambulishwa Ally Kamwe kama mpenzi wa Hamisa Mobetto. Na nikusomee tu comment za wananzengo wengi sana ambao wamekuja kucomment baada ya Hamisa Mobetto kuonesha hili bata ambalo anapiga huko Dubai, of course anaenjoy maisha. Huyu hapa AUNTY Ezekiel of course amekuja kucomment, ameandika kwamba ui lazima raha baby. Hii post ambayo aliposti aliandika caption nyie raha. Kwa huyu AUNTY Ezekiel alikuja kujibu mwenyewe, unaweza ukapima hapo ni sehemu gani ambayo unaweza ukaenda. Niachie comment yako hapo. And of course tuweze kwenda sawa. Hii ni The Third TV, make sure na subscribe na turn on alama notification mpaka wakati mwingine tena. Just stick around. Bye bye.